Al-ashra, la kumi, ma'rifatu qadri shakki fi qulubi almu'minin. Ma'rifa qadri shakki fi qulubi almu'minin, kayfa sabara dhalika ala alqatl ولم يوافقهم على طلبهم مع كونهم لم يطلبوا إلا العمل الظاهر. Maarifa ya kujua, maarifa ya kujua makadirio na kiasi cha mashaka ambacho hupatikana katika mioyo ya waumini. Wana mashaka kiasi gani? Anachelea mtu kiasi gani? Vipi hili? Kaifa sabara dhalika ala alqatli, imewezekanaje yule mu'min akasubiri juu ya kuuawa, kwamba bora mimi nife. Walam yuwafiquhum ala talabihim, lakin hakuafikiana nao katika lile lao walilolitaka. Mtu ana mashaka makubwa kwamba nikisema hili neno la kufuru nitakuwaje mimi, pamoja ya kuwa wale mabwana maa kaunihim, pamoja ya kuwa wale mabwana lam yatlubu illa al-amala adh-dhahira, hawakumtaka huyu zaidi ya amali ya nje ya wazi tu, sio ya kwenye moyo. Kwa maana angelichinja akiwa ni mukrah, katezwa nguvu, hana hatia mbele ya sheria. Lakini mtu kwamba aogopa asije akaharibu dini yake, takuwaje mimi hali yangu? Tufahamiana vizuri hapa. Narudia, lau angelichinja yule bwana lakini moyo wake hauko radhi, umetulizana kiimani kwamba huyu ninamchinjia hafai kuchinjiwa huyu kwenye moyo wake, akachinja kuepukana na kuuawa, anakuwa kafiri au sio kafiri? Sio kafir. Amefanya yale kujinasua, katezwa nguvu, hakuwa na khiari. Waweza ukaingizwa mahala, mfano ustadhi ukatiwa mahabusu, au ukapelekwa wapi kwamba huko haturuhusu tuko na madevu. Hatuoni watu wakija ndevu hakuna, kwamba huku bwana ni mmoja tu, hakuna mabwana wawili huku. Twa watu warudi cheupe kidevu, wewe upata dhambi? Umetezwa nguvu, kuwa na khiari, hilo haliko kwako, dhambi kwa yule alilifanya, so wewe. Kwa hiyo anasema ma'rifatu qadri shakki fi qulubi almu'minin, maarifa ya kujua makadirio na nafasi na hadhi ya mashaka katika mioyo ya waumini, kuwa na shaka na kuchelea nini juu ya shirki, kwamba nitakuwa katika hali gani nikifanya hivi, bora nife. Vipi amewezaje yule kuwa na subra ya kuuawa ilhali hakuwa ameafikiana nao katika lile jambo lao, pamoja ya kuwa wale mabwana hawakumtaka ila amali ya dhahiri tu, ambayo lau angeifanya ilhali ni mukrah asingeliangaliwa vibaya na sheria. Jinsi walivyokuwa wakiwa na wasiwasi na mashaka juu ya mambo ya shirki katika mioyo yao. Mtu anaichelea shirki. Ndio maana akasema Ibrahim, man ya'manu albala ba'da Ibrahim, nani mwingine ambaye atakuwa na amani, haogopi ushirikina baada ya Nabii Ibrahim? Kwa nini Ibrahim pamoja kwamba anaitwa ni Imamul Muwahhidin, imam kiongozi wa watu wa tauhidi, ambaye sisi na mtume wetu tumeambiwa tumfuate Ibrahim.
Thumma auhaina ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa, kisha tumekufunulia Muhammad wewe kwa njia za wahi tukakuamrisha fuata mila ya Ibrahim, kiongozi wa tauhid. Lakini bado anaogopa shirki, bado anaogopa shirki. Kwenye Qur'an anasema wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, anaomba dua, niepushe, niweke mbali ya Rabbi, mimi na kizazi changu tusije tukayaabudia masanamu. Huyu ni kiongozi wa watu wa tauhid Ibrahim, lakini bado ana hofu shirki. Vipi wewe usiwe na mashaka? Alafu wakazungumza ahlul ilm kwamba je, yakitokea masala kama haya ya kutezwa nguvu katika jambo la munkar, je, atakapotezwa nguvu mtu juu ya jambo la kufru, awe na subra kwa maana afanye, awe na subra kwa maana agome hata kama atauawa, au aafikiane nao kwa dhahiri ila hali moyo wake haukubali hilo. Suala hilo ahlul ilm wamelizungumza, wakasema jambo hili ndani yake kuna upambanuzi mwingi. Wa kwanza, an yuwafiqa dhahiran wa batina, hali ambayo huwatokezea wengi katika watu au baadhi ya watu, anapoambiwa jambo kama lile anaafikiana nalo nje na ndani, fanya kadha fanya kadha, sawa, nimekubali, dhahiran wa batina, na kwake ikawa ni sawa kabisa. Wakatokea Waislamu mathalan wakaenda kuombewa wapi? Wanakwenda huko kwa kina Christopher, kina kuombewa kwa kina Jeremia, hapa bwana utakiwa fanya hivi fanya hivi, yuko hadhir pale, inama hivi afanya hapa, kaa hivi hapa, sema hivi hapa, shika hapa, hapa kitagoti hapa, kadha hapa, busu hiki, anabusu. Mfano dhahira, yani dhahiri yake iko hivyo na batini yake kakubali kama alivyokubali dhahir. Hili halifai, na anayelifanya hili riddatun, karitadi, karitadi kutoka katika dini ya Kiislamu, katoka kwenye dini ya Kiislamu. Dhahiri yake na moyo wake umekubali na ameamini kabisa, huu ni ridda, ana ridda. La pili au hali ya pili, ay yuwafiqa dhahiran la batina, ni yeye aafiki kwa dhahiri tu, lakini kwenye moyo wake amekataa, moyo umekataa. Dhahiri anaonyesha kana kwamba yuko pamoja, amekubali, lakini moyo hautaki, na anafanya hilo kwa lengo la kujinasua kutokamana na kule kutezwa nguvu. Hili lafaa Kiislamu. Ikiwa imefikia hadi ya ikrah, kuteswa nguvu, akafanya jambo baya ambalo halifai, halitakikani, hana uwezo wa kujinasua, hili wanasema ahlul ilmi jaiz. Hali ya mwisho na ya tatu, alla yuwafiqa la dhahiran wala batinan wa yuqtal, ni yeye asiafiki si dhahiri wala si ndani ya moyo, haafiki nje wala haafiki ndani, anakubali auawe. Maana ni wewe mimi ili hata mtaniua, lakini katu abadan sifanye hivyo. Na hili nalo lafaa, wa huwa min as-sabri, nayo ni aina miongoni mwa aina za subra, as-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima. Alafu akauliza ahlul ilm, katika haya mawili lipi ni bora, kusubiri mpaka labda unauawa au uwafiki kwa dhahiri tu ili hali moyo umekataa, lipi ni bora? Wakasema Lina upambanuzi wake hili swali. Kama anasema ahlul ilm, kama ikitokea idha kana muwafaqatu al-ikrahi, kuafikiana na ile hali ya kutezwa nguvu kwako, ukawa umeafiki wewe kutenda ilhali moyo umekataa, lakini umeafiki kulifanya jambo, kama muwafaka huo la yatarattabu alayhi dararun fi ad-din lil'amma, kuafiki kwako huko hakusababishi madhara yatakayorejea kwenye dini, madhara yakarejea kwenye dini kwa watu wanaokuangalia, watu wanaokuzunguka, jamii, kwamba labda umetanazal juu ya jambo fulani, alafu kutanazal kwako juu ya jambo fulani halidhuru dini, dini iko pale pale na taratibu zake, haiathiriki. Au la aafiki kulifanya jambo hilo dhahiri, lakini asiafiki kwenye moyo wake, ajinasue nao. Illa an tattaqu minhum tuqa, kwenye Qur'ani imekuja mkawafanyia taqiya. Sasa taqiya ipo, lakini taqiya ni Waislamu kuwafanyia kufar. Shia taqiya wanawafanyia Waislamu. Maajabu yao haya. La siyama hasa hasa idha kana baqa'uhu fihi maslahatun linnas, pale itakapokuwa kubakia kwake duniani ndani yake kuna maslahi na watu wananufaika naye huyu bwana kuliko kuondoka kwake. Wakatoa mfano mtu mwenye mali, mtoaji, ana mali alafu ni mtoaji, anatoa mambo ambayo anasaidia jamii, watu wanafaidika kupitia yeye, yuko hai alhamdulillah. Hatujui kwamba ataondoka huyu, watoto wake watakuja kuwaje, wataziba mirija yote. Ikawa hali yao kama yule mshairi aliposema kumwambia mtoto wa mmoja katika wafalme aliyekuwa mfalme mzuri mtoaji, abuka lana ghaithun naishu bisuyulihi wa anta lana aljaradu la tubqi wala tadhar. Baba yako wewe alikuwa ni sawa na mvua, sisi tunaishi kwenye mafuriko yake, neema zake zile, sisi tuishi mafuriko, neema zake kwa wingi kama mafuriko, sisi tuishi, twala alhamdulillah, twanywa, mambo yetu yanakwenda. Kafa baba yako hayupo, wewe umekuwa kama vile panzi, hubakishi wala huachi, kila kitu wala ikiwa kitakayo, ikiwa sisi hakuna kitu. Baba yako alikuwa ni mvua, wewe umekuwa ni panzi na nzige. Kwa kama kutakuwa na maslah na mtu huyo, basi abakie ili waendelee kufaidika waja wa Allah kupitia yeye. Au akawa ana ilmu nafi', mwanazuoni, kiondoka au tutasoma wapi sisi? Sababu bora wafe wajinga 1000 kuliko kufa mwanazuoni mmoja. Mwanazuoni mmoja ni mwangaza kwa jamii, wajinga 1000 na wafe, si giza limeondoa giza. Kwa huyu anaambiwa wewe bwana bakia. Ndio maana ilipotokea vita kule Yemen, Mashia na Masunni, katika ambao walitaka kuingia kwenye vile vita ni Sheikh mmoja anaitwa Sheikh Yahya ibn Ali al-Hajuri Hadana Allah wa iyah. Chukua mzigo wake, silaha zake, na kwenda kwenye vita. Akazuiwa, bwana wewe hapana, wewe hapana, acheni bwana jihadi, fadhila za jihadi kadha, wewe bana, wewe baki. Kwa nini? Nani atakayeendesha da'wa? Nani atakayeendesha taalimu? Ndio huu mfano unaendana na yale waliofanya kipindi kile. Kwa hiyo akatoa mfano kwamba mtu huyo awe ima mwenye mali ambaye anawasaidia watu kwa mali zake, au mwenye kutoa elimu yenye manufaa, mwana wazuoni, sheikh na mfano wa hayo, hata kama hakuna maslahi yoyote. Fa fi baqaihi ala alislam ziyadatu amal, kule kubaki kwake kuna ziada ya amali inapatikana katika Uislamu, na hii ndiyo kheri pia. Na sharuhusiwa na sharia afanye jambo la kufuru kwa wazi wakati wa kutezwa nguvu, lakini moyo umekataa, haukubali hilo jambo, ila kwa dhahiri atafanya ili ajinasue na hali hiyo mbaya. Ama idha kana fi muwafaqatihi wa adami sabrihi dararun ala alislam, ama ikiwa katika kule kuafiki kwake hilo jambo na kutokuwa na subra kukarejesha madhara kwenye Uislamu, kwamba kikubali Uislamu unadhurika, dini yadhurika, aqida inadhurika, fa innahu yasbir, hapo anatakiwa awe na subra, yani afe kishujaa kama alivyofanya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, kipindi ambacho watu wameterereka, daula inasimamia itikadi mbovu ya kuitakidi kwamba Qur'ani ni makhluq, imeumbwa, Qur'ani imeumbwa. Sisi tunasema Qur'ani haijaumbwa, ni maneno ya Allah ameyatamka, na Mola wetu hajaumbwa. Kinachoumbwa ni kile ambacho kwamba aliyekifanya ameumbwa, hicho nacho kimeumbwa, lakini muda wa kuwa aliyekifanya hajaumbwa, basi nacho hakijaumbwa. Allah hakuumbwa na maneno yake hayajaumbwa. Wewe mwanadamu umeumbwa na maneno yako yameumbwa, na matendo yako yameumbwa, yote unayofanya yameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa Qur'ani haiko hivyo, laisa bimakhluq. Fitna iliingia zama zile za Imam Ahmad bin Hanbal, wakaadhibiwa watu wako waliotishiwa kuuawa katika mashekhe. Sema Qur'ani imeumbwa utaachiwa, haijaumbwa kwako wewe utakula mijeledi, utapewa mahabusu. Kwa hiyo watu wakaterereka, Imam Ahmad akatulizana. Kwa nini? Kwa sababu angeterereka mpaka Ahmad wakawa wamekwisha katika wanawazuoni wa sunna wa zama zile, wote wamekubali kwamba Qur'ani ni makhluq, basi dini ingepata madhara katika upande wa itikadi. Yaani ingekuwa mpaka leo sisi twarithi akida hii kwamba Qur'ani ni makhluq. Kwa nini? Kwa sababu wale ndio walikuwa na Uislamu, wanaotubebea Uislamu, wanaotuletea. Kwa hiyo kwenye kapu walizobeba bidhaa wakatumbukiza visivyofaa, vingetufikia sisi tunaoletewa. Lakini wale wakakhiari kufa. Imam Ahmad kakhiari afe, lakini afe ijulikane, watu wote wanajua kwamba Ahmad kauawa kwa kuitakidi kwake kwamba Qur'an haijaumbwa. Iendelee akida hiyo katika mioyo ya watu. Unaona vizuri hapa? Kwa ikiwa kwenye kuafiki kwake kutarejesha madhara kwa Uislamu, basi huyo bwana hatakiwi aafiki. Kwa nini? Mathalan labda ni shekhe mkubwa ndiye anayesikilizwa fatwa, akisema watu wanasikia kauli yake, kalamuhu masmu', maneno yake yanasikilizwa, atakiwa ashikilie pale pale. Akitetereka yeye, watatetereka ambao kwamba wako chini yake. Awe na subra. Alhadiyata ashara, la 11, Anna alladhi dakhala an-nara muslimun li'annahu law kana kafiran lam yaqul dakhala an-nara fi dhubab. Anna alladhi dakhala an-nara, ni kwamba yule bwana aliingia motoni baada ya kumchinjia sanamu nzi, muslim, alikuwa muislamu. Li'annahu law kana kafira, kwa sababu lau angelikuwa yule bwana ni kafiri, lam yakul, asingalisema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala an-nara fi dhubab, ameingia motoni kwa sababu ya nzi. Angekuwa kaingia motoni kwa sababu ya ukafiri wake, sio nzi. Kwa hiyo kusema kwamba kaingia motoni kwa sababu ya nzi, manake asingekuwa nzi asingeingia motoni, sio? Basi hakuwa kafir, hakuwa muislamu. Angelikuwa kafir, angelikuwa yani si muislamu, asingalisema ameingia motoni kwa sababu ya nzi, angeingia motoni kwa sababu ya ukafiri wake na imani yake chafu ya kishirikina. Kusema kwamba kaingia motoni kwa sababu ya nzi ni dalili kwamba alikuwa ni muislamu. Asingelifanya hili la nzi, asingelikuwa mtu wa motoni. Dhahiri ndio inadhihiri hapa. Athaniyata ashara, mas'ala 12, fihi shahidun lilhadithi sahih. Ndani yake hii hadithi kuna shahidi hapa inayotilia nguvu hadithi sahihi inayosema aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi. Kwenye hadithi hiyo aliyopokea al-Imam al-Bukhari kwamba aljannatu aqrabu ila ahadikum, pepo iko karibu zaidi na mmoja wenu, pepo ipo karibu zaidi na mmoja wenu, min shiraki na'lihi, kuliko ukanda wa kiatu chake. Wanaru mithlu dhalik, na moto ni kama hivyo, yani iko karibu na mmoja wenu kuliko mkanda wa kiatu chake. Kwa nini? Yule pale kachinja motoni, yule pale kauawa peponi. Pepo watembea nayo, yani iko karibu na wewe zaidi, na moto uko karibu na wewe zaidi kuliko mkanda wa kiatu chako. Nini maana yake hapa? Twahofishwa at-tarhib, lakini kadhalika ndani yake kuna at-targhib, tuwapendezeshwa kuyapenda mambo ya pepo, tuyafanye ili tukifa tuingie peponi. Kwa sababu mtu akiambiwa kwamba moto uko karibu na wewe kuliko kiatu chako, bila shaka atahofu na atajichunga katika kutembea kwake ili asije akateleza akaingia katika moto. Na huenda mtu akatamka neno dogo tu lakini la kheri likamfikisha kwenye kilele cha neema, na mtu mwingine akazungumza neno dogo lakini la shari likamfikisha asfala safilin, chini ya walio chini. Sababu ni ile ni kijinzi tu, kijinzi kidogo tu, lakini kimempeleka kwenye aljahim, khalidan mukhalladan fiha abada, anataka humo milele kwa kuwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Athalitha ashara, mas'ala ya 13 na ya mwisho, ma'rifatu anna amala alqalbi huwa almaqsud al'azam. Tunapata maarifa katika hii hadith na huu mlango kwa ujumla ya kwamba matendo ya moyo, amalul qalbi, matendo ya moyo, hofu, arraja, matarajio, mahabba, ni matendo ya moyo. Huwa almaqsudu al'azam, ndiyo makusudio makuu, ndiyo makusudio makuu.
Imekuja hadith, Allah hatazami sura zetu, hatazami sura zetu, kwamba huyu mzuri ataingia peponi, yule mbaya ataingia motoni, wala miili yetu, yule mnene ndiye atakayefaa kuingia peponi, yule mwembamba yule hawaingii peponi wembamba. Aangalii hilo. Allah anaangalia mioyo, mioyo yetu, mioyo. Kwa hiyo matendo ya mioyo ndiyo kusudio kuu kwa Allah, bali hata inda abadati al-awthan, mpaka kwa wale wenye kuabudu mizimu, mpaka kwa yale wenye kuabudu mizimu. Vipi maana yake? Tukisema kwa Allah pia anaangalia matendo ya moyo, yani amali alqalbi, kwa sababu waweza kumwona mtu anamwabudu Allah. Natoa mfano huo ahlul ilm. Tumeona mtu anasali anaabudu, dhahiri yake anasali anaabudu huyo, lakini indahu min alistikbari, lakini amejawa na kiburi. Kweli unamuona anaswali, lakini kajawa na kiburi na wala hataki kuitii haki na kuisikiliza haki. Anaswali, ukimwambia jambo la dini la haki hataki, kibri kimemjaa. Na wengine nao utakuta wananyenyekea haki, ukimwambia jambo la dini, jambo la haki, jambo la sawa, ananyenyekea, anatii, anafuata. Lakini huyo huyo waweza ukamkuta ana mapungufu katika makusudio. Kwa bado jambo la moyo ni jambo kuu kabisa. Kuna ambaye mashallah wamuona anatekeleza ibada kadha wa kadha, lakini ukimwambia jambo la dini, jambo la haki, anafanya kibri. Na sisi tushaambiwa kwamba al-kibru batarul haqi wa ghamtu nas. Kiburi ni nini? Kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu, ndio kibri alivyokielezea Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu, ndio kibri. Waambiwa neno la haki, taki taki, wewe una kibri. Hii jambo hili ni sunna, staki, wewe una kibri. Bwana Mtume anasema staki, hiyo ni kibri. Unaikataa haki ni kibri. Lakini utamwona khamsa salawat mathalan, kwa bado moyo wake haujang'aa. Ndipo pale akasema Sheikh kwamba amalul qalb huwa almaqsudu al'azam, amali ya moyo ndiyo kusudio kuu, utengamae moyo. Uweza kumpata mtu anafanya mambo ya dini, lakini ukimwambia jambo la haki anakataa, moyo wake haujatengamaa. Na kinyume chake utamkuta mwingine umwambie jambo la haki analikubali, analinyenyekea kadha, lakini akawa ana mapungufu mengine katika moyo wake. Mfano, akawa anafanya baadhi ya amali kwa kuwaonesha watu, ria, bado moyo wake haujatakata. Kwa hiyo matendo ya moyo, wanasema ahlul ilmi, na maneno yake, sababu moyo una matendo na moyo una maneno kadhalika. Viwili hivi vina umuhimu mkubwa kwa mja Muislamu, atakiwa vyote avifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema kauli za moyo, yani moyo una kauli, moyo, kauli za moyo ni zile itikadi, mambo ya kiimani, kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, kuamini kadari, kheri zake na shari zake. Haya yanaitwa aqwalul qalbi, maneno ya moyo ni itikadi. Maneno ya moyo ni itikadi. Na moyo una amali zake. Amali za moyo nini? Ni zile harakati zake, kama alhub, kupenda, twampenda Allah, twaipenda dini, twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, twamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, tunamtegemea Allah, atawakkul hiyo, tunamuomba msaada Allah na mfano hayo. Hizi zinaitwa a'malul qalbi, matendo ya moyo.
Na dawa ya viwili hivi ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kurejea kwenye sira zake na historia yake, kujua hali zake na maneno yake na jihadi zake na da'wa zake. Haya ni katika yale ambayo kwamba yanasaidia mtu kupambana kwenye jihadi yake ya moyo, na ni miongoni mwa mambo kwamba huutengeneza moyo ukawa moyo huo haujashughulishwa na dunia. Haya aliyotaja al-Allama al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, kutujue tu kwamba amali ya moyo ndiyo maksudio makuu mpaka kwa washirikina. Wao wanataka kwamba uamini kwamba hiki kimefanywa na mzimu wao, uamini kwamba hiki kimefanywa na tambiko zao, wakubali kwenye moyo, wanataka hilo. Wallahu almusta'an wa alayhi tukulan. Tumemaliza huu mlango ambao uko mbele yetu insha Allah taala. Babun la yuthbahu lillahi bimakanin yuthbahu fihi lighairi llah, mlango unaozungumzia kwamba haifai wewe Muislamu kumchinjia Allah nyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku. Wapi? Kwenye sehemu ambayo hapo sehemu hiyo anachinjiwa Mungu mwingine wa batili asiyekuwa Allah. Wewe kuna na mnyama wako wa halali kwa ajili ya Allah, kumchinja sehemu ambayo wengine wanamchinjia sehemu hiyo hiyo asiyekuwa Allah, Uislamu hautaki jambo hilo. Huu ni mlango insha Allah taala tutakuja kusoma katika darasa litakalofuata la siku kama ya leo biidhnillah alkarim. Tumesema siku ya Alhamis na Aljumaa kutakuwa na kitabu kingine badala ya tauhidi na fiqh. Ustadh Abu Uthman atakuwa na kitabu cha tauhid wa aqida. Tauhid, kitabu cha tauhid. Tayib. Wabillahi tawfiq wa sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah. Adhin.
Hatta inda abadati al-asnam.
Naam.
Sijafahamu vizuri hapa. Hatta inda abadati rahma, abadati al-asnam.
Authan.
Kipengele cha mwisho hichi.
Tumesema anza mwanzo ibara.
Nasema الثالثة عشرة معرفة أن عمل القلب هو
المقصود الأعظم.
مقصود الأعظم. Sasa kipengele hichi cha mwisho aliposema hatta inda abadati al-asnam.
Tumesema matendo ya moyo, amal alqalbi huwa almaqsud al'azam, ndio makusudio makuu. Tukasema hata kwa Allah kwanza, tukatoa mfano kwamba Allah hatazami sura zetu kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah hatazami sura zenu wala hatazami miili yenu. Nani mzuri wa sura, nani ana sura mbaya, nani umbile lake kubwa, nani umbile lake ni dogo, nani mwembamba, nani mfupi, nani mrefu. Huyu mrefu, huyu haingi peponi. Peponi tutataka watu wafupi. Huyu mfupi, huyu sio kuingia peponi. Kwa nini? Peponi tutataka watu warefu. Huyu bonge, bonge hapana, bonge ni jahannam. Hapa tutataka watu wembamba. Allah hatazami hilo, atazama mioyo yetu na anatazama matendo yetu. Kwa hiyo kwa Allah liko wazi hilo jambo. Lakini pia matendo ya moyo ndiyo kusudio kuu mpaka kwa wenye kuabudia mizimu. Wanampenda hasa yule ambaye anaamini kwamba mizimu yao ina taathira kubwa sana. Jambo fulani, mvua ime nini, watu wanakwenda kutambika. Wakitambika, Allah huenda akawatahini, mvua ikanyesha. Mioyo yao inaingia wapi? Kuamini wapi? Kule kwenye matambiko. Aya iko wazi kwenye Qur'an, Allah anasema wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Akitajwa Allah Jambo fulani, alhamdulillah, Allah tabaraka taala katuletea mvua, alhamdulillah, Allah tabaraka taala katuletea khairi mwaka huu, alhamdulillah. Washirikina wakikusikia wewe wamsifu Allah kwenye mambo hayo, mioyo yao huingiwa na kinyaa. Ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah, mioyo ya wasioamini akhira hupata tabu kabisa na kujisikia dhiki. Kadhalika wanavyoizungumzia tauhid na kuponda shirki, ukaiponda labda mathalan ramli, ibada za kishirikina kwa sampuli zake, neema ukazinasibu kwa Allah, alhamdulillah tumepata neema kadha, hupata dhiki, hujihisi vibaya, hupata na kinyaa mioyo ya wasioamini akhira. Wa idha dhukira alladhina min dunihi, lakini kwenye mambo hayo hayo wakitajwa asiyekuwa Allah, kwamba mizimu mwaka huu imetuachilia, mizimu mwaka huu imetuletea baraka, mila mwaka huu imetuachilia vijana wake, jadi imetua, idhahum yastabshirun, unaona wanafurahi kwa itikadi yao kwamba haya ndiyo wanaoyafanya haya, hawa ndio wanaoyafanya haya. Hamjaona sehemu kwamba labda kuna kisima kimegoma kutoa maji, watu wanasemaje? Yamezuiliwa haya maji, yamezuiliwa hapa, sisi twadaiwa. Kwa cha kufanya nini? Chachangishwa kijiji, wanachangishwa wana kijiji, anunuliwe ng'ombe akachinjwe pale, imma kwenye mdomo wa kisima kule juu, au achinjwa ndani ya kisima, damu imwagike kule chini, kwamba tumekupeni damu tuachilieni maji. Mara maji yanakuja kutoka siku ya pili, maji yatoka. Wametuachilia bwana. Mioyo imefungamanishwa na ibada za kishirikina. Moyo, amali ya moyo ndio makusudio makuu mpaka kwenye kuabudu mizimu, ili uungane nao, uwe nao sambamba, uamini kama wanavyoamini wao. Kwa wakikuona wawatajataja waungu wao kwa vibaya vibaya, hawawezi kuwa na raha na wewe. Ibrahim alayhi salam alipovunja ile masanamu, walikuwa na raha naye, bali wakamwadhibu adhabu kali pasina kumwonea huruma. Nini? Achomwe moto huyo. Kauli imetoka hivyo kwa viongozi wa shirikina. Kajitahidi kupambana nao kwa hoja, amewashinda kwa hoja. Mshirikina hana hoja. Mshirikina hana hoja hata siku moja. Hawezi kuwa na hoja. Mwenye hoja ni mtu wa tauhid. Kwa alipowazidi hoja, kauli ikatoka ya kibabe sasa. Harriquhu, mchomeni huyo, wansuru alihatakum, na muwatetee waungu wenu. Zikakusanywa kuni zikakusanywa. Baadhi ya watu wanasema zikakusanywa siku 40. Watu kukusanya kuni tu siku 40, mwezi na siku 10. Kuni za kuchoma Ibrahimu mtu wa tauhid, aliyekwenda akayavunja masanamu, chukuliwa akatupwa, akatupwa kabisa kwenye moto. Atupwe Ibrahim kwenye moto, watu wanaona. Yaani tumchukue mtu ubela ubela, 1 2 3, tumtupa kwenye moto huko. Aanza kufa, tumuona pale jamaa yake. Lakini Allah ahkamul hakimin akasema kwenye Qur'ani, qulna ya naru kuni bardan, tukasema sisi, Allah anasema yeye ndiye muumba wa moto, akauambia moto wake. Tukasema kuambia moto, ewe moto, kuni barda, kuwa baridi. Ahlul ilm wanasema Allah angeishilia kuambia moto kuwa baridi ingemdhuru Ibrahim. Baridi kali ya dhuru. Wanasema madhara ya baridi kali ni makubwa kuliko madhara ya joto. Kuni barda, kuwa baridi. Baridi tu hapana, wasalaman, lakini baridi yenye salama na amani, ala Ibrahim, kwa Ibrahim. Haikumdhuru kitu. Moto kwa baridi, sababu yeye ndo aliumba moto, anauamrisha moto na akauambia uwe baridi salama kwa Ibrahim, haukumdhuru kitu. Dhahiri.
Tushakeni na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.